Right, I'm teaching.
Wacha tupate jambo sawa nafundisha.
Because people have troubled hearts.
Kwa kuwa watu wako na moyo unaofadhaika hawataingia.
They will not enter. And that's why I'm discussing this.
Na hiyo ndio maana tunajadili haya maneno.
When he goes to the bank and there's no salary,
Akienda kwenye benki na hakuna mshahara,
what can you do?
unaweza fanya nini?
Randa, you tell us, just tell us what you could do,
Randa, tuambie. Wewe tuambie tu kila ambacho ungefanya.
Give Randa the microphone.
Mpatie Kasisi Randa kipaza sauti.
Some people are just worshiping here because of the salary they are getting.
Watu wengine wanaabudu tu hapa kwa sababu ya mshahara wanapata.
Huh? So when the salary is not there, they are really troubled.
Na kama mshahara haiko, wao wanafadhaika sana.
What would you do, Bwana?
Wewe naye ungefanya nini?
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Yes.
Initially, those days,
Awali kwa hizo siku
it will really trouble me.
ingenifadhaisha sana,
Because at times when the day that we are receiving our salary has arrived,
kwa kuwa ile siku ambayo tunapokea mshahara kama imefika,
we will call even Mama Samaki
tungepigia hata mama samaki
and tell them, please preserve some pieces for me.
kuambia ya kwamba tuhifadhie zingine,
Wang na chon abiro.
nichomee mapema na kuja.
We will book things.
Tungeenda kuyashikilia mambo, tungewaambia ya kwamba tunakuja, kwa kuwa tunajua
We will tell them we are coming because we know today we will have money.
Unakuja na do.
leo tunakuja na pesa,
Tunakuja tukiwa chumed.
tunakuja tukiwa na pesa.
Then all of a sudden, you go to the ATM, you dip that card inside, and you dial the amount that you want to be dispensed.
Na kigafla uende kwenye ATM, unaweka ile kedi pale ndani na unaweka ile pesa ambayo unataka upewe,
And then the message that comes on that screen
na ujumbe ambao inakuja kwenye ile screen
is that the minimum balance
ni ya kwamba ile salio yako ya chini ya kwamba ni shilingi 56.
is 56 shillings. You have already booked things.
Tayari ulikuwa umewekeza mambo, hata wale ambao uko na deni zao
Even the people that you owe, you have called them with confidence and told them, Bwana kawuono bi kaw pesa ni cha.
uliwapigia kwa ujasiri na kuambia leo hii njoo uchukue pesa yako.
So they are waiting.
Hivyo wanangojea, lakini kigafla
But then all of a sudden, you don't have anything with you.
hauna chochote nawe.
The behavior changes.
Sasa tabia yake inabadilika,
You begin to lock your phone because you know the people who you owe will begin calling you.
unaanza kuzima simu yako kwa kuwa unajua wenye deni wataanza kukupigia simu.
You even tell Mama Samaki, I'm still far, sell it for somebody else, I'll take it another day.
Atunaambia ule mama samaki ya kwamba bado nafunga, wacha na upatie mtu mwingine, nitachukua siku nyingine.
So you are trying to tell us that you are really troubled.
Unajaribu kutuambia ya kwamba uko na kufadhaika mwingi sana,
Say yes.
Yes, you are really troubled.
That is what I'm talking.
ndio unakuwa na mafadhaiko sana.
That is what I'm talking about.
Hiyo ndio jambo ambalo nanena kulihusu.
But what about if you are born again? Talk. If
Lakini je, kama umeokoka itakuwa namna gani?
Now, if you have the Lord Jesus, now we don't depend on salary.
Na ukiwa na Bwana Yesu, sasa sisi hatutegemei mshahara.
You have booked samaki and everything. How will you handle it?
Tayari ulishaambiana ya kwamba uwekee samaki.
I'm coming to that.
Huh?
When you are born again, then now you peg your faith, your salvation on faith.
Kama umeokoka na hivyo imani, wokovu wako iko katika imani.
Yes, you are booked for those fish and everything.
Ndio ulikuwa umeambiana ya kwamba wakuwekee samaki na kila kitu,
But because the element of Christ is in you,
lakini kwa sababu ya chembe chembe ya Kristo aliye ndani yako,
you don't depend on money to pay those things. You are able to negotiate.
wewe hautumaini pesa ile ya kwamba ulipize hizo kitu. Unaweza kuwa na mjadala,
Because you're trusting that even if it doesn't happen today,
kwa kuwa unatumai hata isipotendeka leo
I will not still die. It will happen tomorrow. I will get money and I will do the things that I was not able to do by today.
sitakufa, bado nitapata pesa na kisha nifanye yale mambo ambayo nilifaa kufanya siku ya leo.
But the fact that those people, take you a liar because you booked fish and,
Na sasa wale watu wanakuchukua kama mwongo kwa kuwa ulisema uwekewe samaki na hujachukua.
they are going to say, this, you are a liar.
Watasema huyu mtu ni mwongo.
How will you explain to them?
Wewe utawaelezea namna gani?
You negotiate.
Unapata kuongea nao,
Yes, you had booked, but now there is no money.
ndio ulikuwa umewaambia wakuweke, lakini sasa hauna pesa.
The element of locking the phone and disappearing is not there, and you're born again.
Sasa huwezi kuzima simu na kupotea kwa kuwa sasa umeokoka.
Yes.
Akwagi akwaya ng'uono ni miya uru kinde rech to biya biya acham to miya uru kinde ndalo biro abro yudo tachulo.
Ninawaomba tu ya kwamba mnipatie wakati, leteni tu samaki nikule, nikipata pesa nitalipa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
People will behave differently.
Watu watajiendeleza kwa namna tofauti.
It happened to another lady in the bank when I was still earning.
Ilitukia kwa mwanadada mwingine nikiwa kwenye banki wakati nilikuwa nafanya kazi, na alienda kwa ile tela, na ile tela akamwambia hana pesa.
I then went to the teller, and the teller told her nil balance. That is how she collapsed,
Na hivyo ndio jinsi alivyozirai, alianguka chini na akapelekwa hospitalini,
punglu, and was taken to the hospital. Because her hope was there.
kwa kuwa matumaini yake ilikuwa pale.
But we who are born again,
Lakini sisi ambao tumeokoka,
when you encounter such a situation,
ukikutana na hali kama hiyo,
then you come back to your senses.
na basi unarudi kwa akili zako,
Okay.
ndio
Oh, Jesus is still Lord.
Yesu angali Bwana, ndio.
Oh, yes. Then you get out of that place
Na kisha unatoka mahala hapo ukiimba
singing. Hallelujah, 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 Yesu nyalo.
haleluya, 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 Yesu anaweza.
When you're still coming back to your senses, eh?
Kama bado unarudi katika utimamu wako, kwa kuwa sio rahisi.
Because it is not easy. Something has to console you to come back to your senses.
Kuna kitu lazima ikufariji ili ya kwamba urudi kwa akili zako,
Because there are things that you had intended to do after getting out of the bank.
kwa kuwa kuna mambo ulikusudia kufanya baada ya kutoka kwenye benki.
Now Jesus has to console you.
Sasa ni lazima Yesu akufariji.
The Holy Spirit of the Lord will come to console you, strengthen you, so that you take another budget.
Roho Mtakatifu atakuja ili ya kwamba akufariji, akutie nguvu, ili ya kwamba uchukue bajeti nyingine.
Huh? The mabaki that was still in the house, you will feed on that, the mabaki.
Zile mabaki ambazo zilikuwa bado ziko nyumbani kwa nyumba utazikula
As you are coming back to your senses.
unaporudi katika timamu zako.
Praise the Lord.
Bwana sifiwe.
When you are born again, even in that situation, don't be troubled.
Kama umeokoka, hata katika hiyo hali usifadhaike.
But this is where people fail.
Lakini hapa ndio watu wanafeli.
That's why I'll be discussing this.
Ndio maana tunajadili hii,
Because the fact that you are troubled alone
kwa kuwa hiyo swala ya kwamba unafadhaika pekee
can lead you to do things that will lead you to hell.
inaweza kukuongoza utende mambo ambayo zitakuongoza kwenda jehanamu.
Come back to your senses.
Rudi kwa timamu zako,
Because your hope is in God.
kwa sababu matumaini yako iko ndani ya Mungu.
The things of the world can fail.
Vitu vya ulimwengu zinaweza kosa.
Praise the Lord.
Bwana sifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
The things of the world can change,
Vitu vya ulimwengu vinaweza badilika, zinaweza feli,
can fail. But you go to your house and you reason up again.
lakini unaenda kwa nyumba yako na unajikalisha mwenyewe tena.
Even if you die, kami iki ok nyal tamre,
Hata kama utakufa, mahali unazikwa haiwezi kosekana ya kwamba ulikufa kama huna pesa.
ninyi tok ionge pesa. Kami iki will be there.
Mahali unazikwa itakuwa, na hata kama usipozikwa,
But even if you are not buried, that one cannot stop you going to heaven.
hiyo haiwezi kukuzuia kwenda mbinguni.
Hallelujah.
Haleluya.
The problem I am trying to tackle is this.
Shida najaribu kushughulikia ni hii.
People are troubled.
Watu wanafadhaika, na kama matokeo ya hiyo
And as a result of that, they cannot maintain and contain the word of God.
hawawezi kudumisha na kuhifadhi neno la Mungu.
So as a result of that, they go astray and find themselves in sin.
Kama matokeo ya hiyo wao wanapotoka na kujipata katika dhambi, kwa sababu wanafadhaika.
Because they are troubled. They do not totally believe in Christ.
Wao kikamilifu hawajamwamini Kristo.
They are not sure that Christ can do all in all.
Hawana uhakika ya kwamba Kristo anaweza fanya yote kwa yote.
They are not even sure that God, Christ is a miraculous God.
Hawana uhakika hata ya kwamba Kristo ni Mungu wa miujiza.
He can do a miracle when there is no hope for a miracle.
Anaweza fanya miujiza wakati hakuna matumaini ya miujiza.
It happened to the children of Israel.
Ilitendeka kwa wana wa Israeli wakati masuala yalikuwa mbaya, walikuwa wameachiliwa,
When things were bad, they had been released. But these were coming back to pick them up.
lakini hao watu walikuwa wanafuata kuwachukua tena, walifadhaika.
They were troubled. But we thank God, Moses was with them.
Lakini tunamshukuru Mungu ya kwamba Mose alikuwa pamoja nao, yule ambaye alikuwa anawaunganisha na Mungu.
The one that was connecting with God. Moses cried, God, now what?
Mose akalia, Bwana tazama, hao watu wanataka kunipiga kwa mawe.
These people want to beat me, to stone me. Then God said, Moses, don't cry there.
Na Mungu akasema, Mose, usilie hapo.
What do you have in your hands?
Je, uko na nini mikononi?
I have the rod.
Niko na fimbo.
Stretch it.
Wacha ukainyoshe.
He did it.
Akaifanya, na pakakuwa na njia mahali njia haikukua.
And there was a way where there was no way. Hallelujah.
Haleluya.
There can be a way where there's no way.
Kunaweza kuwa na njia mahali pasipokuwa na njia,
By the simple fact that you believe in God,
kwa swala kwamba umemwamini Mungu.
that God can overturn things.
Huyo Mungu anaweza geuza mambo.
Praise the Lord. You don't give up one.
Bwana sifiwe. Wewe haukati tamaa.
Now you are selling like a hot cake.
Sasa hivi
Selling like a hot cake.
unauza kama kile kitu ambacho watu wanaichukua kwa haraka.
She cannot be here.
Hawezi kuwa hapa.
She is everywhere.
Ako kila mahali akimtumikia Bwana.
Huh? Serving the Lord. You don't give up in life.
Haukati tamaa katika maisha.
Huh? Today you are in a trouble. Tomorrow the trouble is not there.
Leo hii uko kwa shida, kesho hauko kwa shida.
When you are born again.
Kama umeokoka.
That's why people need to be taught to be able to stand conditions.
Ndio maana watu wanafaa kufundishwa ili ya kwamba wawe na uwezo wa kusimama hali.
I know death is very difficult.
Najua kifo au mauti ni ngumu sana.
But even after death, if you are not careful, you will leave the ways of the Lord.
Na hata baada ya kifo kama hujamakinika utaishi katika njia au utaacha njia za Bwana.
People leave the ways of the Lord after death.
Watu wanaacha njia za Bwana baada ya kifo.
Somebody is dead.
Mtu amekufa, haujui namna ya kujiendeleza.
You don't know how to behave. If you are not strong in the Lord, you will get out of the ways of the Lord.
Kama uko imara ndani ya Bwana, utaondoka katika njia za Bwana.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So that is why it is important people get born again properly.
Ndio maana ni muhimu watu kuokoka vizuri.
Huh? Not warruok mag kode.
Sio wokovu wa koti
Gigo kinanda.
na kucheza kinanda na mambo ambayo unafanya ni maovu.
To gik mitimo to gala gala. Huh? Iriwri gi jaricho sa ka sa.
Unajiunga na watenda dhambi kila wakati.
Wabiro wuoyo.
Tutaongea.
Kobedo warruok to bedo warruok.
Kama ni wokovu na iwe wokovu.
Kobedo kora to bedo kora.
Kama ni ukora wachi baki kuwa ukora.
Mondo joma bedo kora obedo kora kendgi.
Na watu ambao ni wakora wabaki peke yao.
Nikech ng'ato ka ng'ato bodhi e polo en owuon.
Kwa kuwa kila mmoja ataenda mbinguni peke yake.
Sani ji were.
Sasa hivi watu wanaachana.
Yesu kende ema bedo osiepni.
Yesu pekee anakuwa rafiki yangu.
Nikech en ema ok onyal wuondi.
Kwa kuwa yeye hawezi kunidanganya.
Jarinda wadu nyalo wuondi jowadwa.
Mtu aliyevaa rinda kama wewe anaweza kukudanganya.
Jakoti nyalo wuondi.
Mtu wa koti anaweza kukudanganya.
Obiro abira kaka owari maber.
Anakuja kama ameokoka vizuri.
Nito dada.
Dada,
Nyasaye owuoyo, Nyasaye be ok owuoyo.
Mungu ameongea ilhali Mungu hajaongea.
Nyim dala ni kae.
Ya kwamba hapa kwenye lango lako, je, naweza jenga kanisa?
Wanyalo gero kanisa. Eh? Titi ing'e ni ok ipenjo kata Nyasaye.
Wewe unajua hata wewe mwenyewe hujamuuliza Mungu.
To alemi machiegni.
Asante, wacha niombe karibu.
Ikelo jachien e dala.
Umeleta pepo kwa boma.
Eh? Ikelo jachien e dala.
Umeleta shetani kwa boma.
Opak Yesu.
Yesu asifiwe.
Robert nyichi yalo maber.
Robert, ulihubiri vizuri.
Gero dika.
Gera amekufinya pale.
Wadhi wayaw altar.
Wacha twende tufungue madhabahu.
Dhi yaw.
Enda fungua.
Yaw piyo.
Fungua haraka.
Kwani chung' gi altar yot.
Nadhani kusimama na madhabahu ni rahisi.
Nyasaye ema chung' gi altar ok dhano.
Mungu ndiye anasimama na madhabahu, sio binadamu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Because some people can be troubled.
Kwa kuwa watu wengine wanaweza fadhaika.
Ka kawo kata jogi kende.
Nikichukua tu hata hawa watu pekee, niende nifungue nao kanisa kule, hiyo kitu inatosha kusimama nami.
Madhi ayawo kanisa kucha. Gino romo chung' koda. Ibiro romo gi makolwer.
Utakutana na shida.
Do you know makolwer?
Unajua shida?
Makolwer en mapok olwer.
Shida ni ile shida kubwa,
Because
kwa sababu
you were never directed by God.
haukuelekezwa na Mungu.
But if you are directed by God, just go.
Lakini ukielekezwa na Mungu, enda tu, ndio
Yes. It will mushroom like that.
itazidi kunawiri hivyo.
But you have to make sure that it's God.
Lakini lazima uhakikishe ni Mungu,
Because ng'ama otwe ng'ato kamoro onge.
kwa kuwa hakuna aliyemfunga mwingine mahali.
Roho Maler mako osedak kuomi.
Roho Mtakatifu ndio kama tayari ameishi ndani yako.
Koro en emonyisi gima onego itim.
Sasa ni yeye anakuambia kila ambacho unafaa kufanya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Roho Maler e Nyasaye.
Roho Mtakatifu ndiye Mungu.
Odni to ber ndi.
Hii nyumba naye ni nzuri.
Tinyalo a kata idhi e mach.
Na unaweza toka hapa na uende motoni.
Nitie jomoko ng'iye kamano, kae muleme jowadwa.
Watu wengine waliangalia wakasema, hapa ndipo mnaomba wenzangu.
Ulemo kama, ya ka lich manade.
Hapa ni ajabu kiasi gani?
Donge ong'e ni jomoko nyalo wuok kata dhi e mach.
Si anajua wengine wanaweza toka hapa na waende motoni.
Kata lich jowadwa.
Hapa naye ni pazuri wenzangu.
En tile, en carpet, malo ka be ber.
Kunaye vigae, ni zulia, na hapa juu pia ni nzuri.
Ting'e ni ok nyal teri e polo.
Na unajua haiwezi kukupeleka mbinguni.
For heaven you have to fight.
Kwenda mbinguni lazima upigane vita.
Yes, you have to fight.
Ndio, lazima upigane vita.
Samoro inindo kech.
Wakati mwingine unalala njaa.
Samoro igoyi migori piny.
Wakati mwingine unapigwa na kuanguka.
Jeremia wacho ni kogoyi migori piny to gichung' kendo.
Yeremia anasema si kama umepigwa na kuanguka si unasimama tena.
Ni ng'ato nochwanyi e kanisa ka.
Ya kwamba mtu alikukwaza pale kanisani, alinena kukuhusu vibaya, ndio maana umetoka.
Owuoyo kuomi marach. Omiyo iwuok. Ii, kokowari.
Haujaokoka.
Cho chik ng'ano tir.
Mwelekee huyo mtu moja kwa moja.
Kowari.
Kama umeokoka, ndugu, nasemaje?
Ndugu iwacho nang'o? Nyisa ane gini.
Hebu niambie hii kitu.
Ka ok ikel lweny.
Hapa uleti vita.
To uwuoyo awuoya.
Mnaongea tu.
Kotamore.
Kama imeshindikana,
To ukelo ne ndugu ka, bishop ni ka.
mnamletea askofu yuko hapa.
Opak Yesu.
Yesu asifiwe.
To udak adaka gi kwe.
Na mnaishi tu kwa amani.
Hallelujah.
Haleluya.
Opak Yesu.
Yesu asifiwe.
To jochiende mag mirima, gi mag sigu, gi mag pride, Ni an be koro an dhano.
Na mapepo za hasira, na zile za uadui, na zile za Kiburi ya kwamba nami pia ni mtu.
Kata ka in dhano, ji adi ma dhano?
Hata kama we ni mtu, wangapi ni watu?
Donge ji jodhano te?
Si kila mtu ni mtu.
Eh? Ji donge chal?
Si watu wanafanana?
E nyim Nyasaye we are the same, isn't it?
Mbele ya Mungu tunafanana, sivyo?
Otonglo minyalo loyago.
Ni pesa tu inaweza nishinda mbinguni.
Jochir ema bi donjo e polo.
Wajasiri ndio wataingia mbinguni.
Ngoche gi jok matimo richo ok none polo.
Watu waoga na wanaotenda dhambi hawataona mbinguni.
Odin-negi.
Imeandikwa, wamezuilia, hawawezi kuona.
Ok ginyal neno. Joma timo richo ok nyal neno polo.
Wanaotenda dhambi hawawezi kuona mbinguni, wamezuiliwa,
Odin-negi. Ok gine.
hawaoni.
Ng'ama riambo ok ne.
Anayedanganya haoni, mtu wa hasira haoni, mtu aliyejawa kiburi anaona ameumbwa kwa uzuri sana kwa zidi wengine, hawaoni mbinguni.
Ng'ama jamirima ok ne. Ng'ama jasunga maneno nochwe maber moloyo jomoko. Ok gine polo. Polo idhi, joma ler ema dhi donjo.
Mbinguni ni watakatifu tu ndio wataingia, ni watakatifu ndio wataingia wenzangu.
Joma ler ema dhi donjo jowadwa. Joma ok ler ok donji.
Watu ambao wana utakatifu hawataingia.
Ema Nyasaye nokelo janabi
Ndio maana Mungu akawaleta manabii ili kwamba mbie watu achane na dhambi.
mondo okone ji mondo we richo. Ne wafulo richo.
Tulikuwa tunatubu dhambi, tutatubu hadi leo, hadi kesho, tutatubu tu kabla Yesu arudi.
Wabiro fulo nyaka kawuono, nyaka kiny. Wabiro fulo afula kapok Yesu duogo. Wabiro fulo richo nikech richo ema pogo ji gi Nyasaye.
Tutakiri dhambi, kwa sababu dhambi ndio inatenga watu na Mungu.
Muma wacho niya, bad Nyasaye ok chiek madi mondo resi, ite ok odino madi mondo iwinjo ywakni.
Biblia inasema mkono wa Mungu sio mfupi ili ya kwamba akose kukunusuru, masikio yake sio ya kiziwi ili ya kwamba akose kusikiza kilio chako.
To richowa ema opogo kindwa kod Nyasaye.
Lakini dhambi zetu ndio imetenga kati yetu na Mungu.
Fula fula richo.
Kiri tu dhambi.
Richo gima rach.
Dhambi ni kitu mbaya.
Richo ng'at marach.
Dhambi ni mtu mbaya.
Richo en nek.
Dhambi ni mauaji.
Richo en tho.
Dhambi ni kifo.
Richo en kungruok gi umi.
Dhambi ni
Ok inyal yudo gima ber e nyim Nyasaye
haiwezi kunuka mbele ya Mungu mzuri kwa sababu ya dhambi.
nikech richo. Richo ji weyo.
Dhambi watu wanaachana nayo.
Richo ji pogrego.
Dhambi watu wanajitenga nayo.
Richo ji fulo.
Dhambi watu wanakiri.
Richo ji fulo.
Dhambi watu wanakiri.
Richo pogi gi Nyasaye.
Dhambi na kutenga na Mungu, na unataka kwenda mbinguni, na amekuleta pazuri mahali watu wanakiri dhambi.
Tidwa dhi e polo. Okeli kama ber ma ji fulo e richo. Riti tamri fulo.
Wewe umekataa kukiri ya kwamba zingine unaibika.
Ni moko wiyi kuot. Hey.
Hey.
Oh, Nyasaye.
O Mungu,
Jachien ma jamiriambo
shetani muongo
oonge gi silaha monyalo hinyigo.
ana silaha anaweza kukuumiza nayo.
Noseloye.
Alishindwa.
Yesu noloye bao.
Yesu alimshinda katika msalaba.
Japuonj owacho norumo.
Mwalimu alisema imekwisha.
Japuonj notieko.
Mwalimu alimaliza.
Notieko te.
Alimaliza yote.
Obed tuo.
Iwe ugonjwa alimaliza.
Notieko. Obed tho.
Iwe kifo alishinda.
Noloyo. Obed sunga.
Iwe ni majivuno.
Ne en wuod Nyasaye mani kod glory.
Mwana wa Mungu aliye na utukufu aliwacha utukufu mbinguni.
Nowe glory e polo. Ok nojasunga.
Sio ya kwamba alijawa maringo na wakamtemea mate, wakamwekea ile kofia ya, wakamwekea taji ya mwiba, damu ikatoka kichwani mwake kama inatiririka chini, na tena wakamtemea mate.
Mang'ul kuome olawo. Oketni ogudu mar kudho. Remo nowuok e wiye. Kalwar piny. Ne ging'ulo kuome olawo. Ne ok odewo gima ne ong'eyo.
Hakujali kila ambacho alijua.
Nodwaro chieng' moro mondo war ngimani.
Alitaka siku moja ili ya kwamba maisha yake iokolewe, ili ya kwamba uwe rafiki wa Mungu, ili ya kwamba Yesu akikuja kuchukua kanisa takatifu apate umejiandaa, apate umejiandaa.
Mondo ibed osiep Nyasaye. Mondo ka Yesu biro kawo kanisa maler, to yud ka ikori. Yud kiikori. Sama wantie en sama mar ikruok.
Wakati tulipo ni wakati wa kujiandaa, ni wakati wa kujiandaa.
En sama mar ikruok. Ng'ama dwa ikre en ng'a?
Anataka kujiandaa ni nani?
Chunye wuoyo nade?
Moyo wake nasemaje?
Opogre gi richo to what extent?
Amejitenga na dhambi kwa kiwango gani?
Richo iwe futa dichien.
Dhambi umeiwacha futi ngapi nyuma?
Richo iwe futa dichien.
Dhambi umewacha futi ngapi nyuma?
Igone road block nang'o?
Umezuia namna gani?
Why are you troubled?
Kwa nini unafadhaika?
Nikech ok ing'eyo adiera.
Kwa sababu haujui ukweli.
Adiera kawuono oketi e lela.
Ukweli leo imekuweka wazi.
Don't be troubled.
Usifadhaike.
Nitie udi mwadhi dakie polo.
Kunazo manyumba tunaenda kuishi mbinguni.
Itudri gi Nyasachi nade?
Wewe unaungana na